Malipo ya wema ni wema. Hatimaye siku ya leo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga imeweza kukabidhi zawadi za Eid al-Fitr kwa makundi matatu maalumu yenye gharama ya shilingi milioni 3.6, likiwa kundi la kwanza ni Mwanzange, kundi la pili ni Muheza Msufini pamoja na Pongwe. Kama ambavyo kipindi hiki waumini wa dini ya Kiislamu nchini walikuwa katika mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela anaelezea zaidi.
Kama ambavyo tunajua kwamba katika kipindi hiki cha siku 30 ndugu zetu Waislamu kote duniani na wakiwemo walioko katika mkoa wetu wa Tanga wameshiriki kikamilifu katika funga, na kwenye funga ndo mara pekee ambako walikuwa wanawasiliana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya toba, lakini pia kuiombea nchi yetu, kuombea taifa letu na kumwombea rais wetu. Na kubwa zaidi wameomba baraka ili taifa letu liendelee kuwa na umoja, mshikamano, lakini pia liweze kupata maendeleo makubwa. Sasa tunapohitimisha funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunakuwa na sherehe. Watu wanasherekea kwamba tumeungana na Mwenyezi Mungu katika kipindi cha mwezi mzima kumuomba, kutubu, kukiri dhambi, lakini pia kuomba baraka katika shughuli zetu za kimaendeleo. Kwa hiyo tukaona sasa tutengeneze utaratibu wa kugusa nafsi, wa kugusa nyoyo za makundi haya muhimu ya wazee walioko Mwanzange hapa Tanga jiji, wazee walioko Msufini pale Muheza, na watoto wenye mahitaji maalum walioko pale Pongwe, ili angalau watakapokuwa wanasherekea wasiendelee kuhangaika tutapata wapi chakula, tutapata wapi mbuzi, tutapata wapi mafuta, tutapata wapi mchele, tutapata wapi sukari. Angalau vitu vyote hivi viweze kupatikana kwa hiyo siku waweze kusherekea kama ambavyo watoto wengine na jamii nzima na wazee wengine watakapokuwa wanasherekea wakiwa makwao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini kwa dini zote mbili, kwa maana Wakristo na Waislamu, lakini kwa dini zingine, kwa namna ambavyo wameshirikiana kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeshuhudia watu wameendelea kuwa wamoja, tumeshuhudia watu wameendelea kushikamana, na imani yetu ni kwamba umoja, mshikamano na namna ambavyo wameendelea kumcha Mungu na kuhakikisha matendo ovu na matendo ambayo yampendezeshi Mwenyezi Mungu tunaendeleza mara baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili, tuendelee kuiweka nchi yetu kwa maombi ili rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuyatimiza malengo aliyokusudia katika kipindi chake cha uongozi wa awamu ya 6. Na la tatu, nitumie nafasi hii mimi binafsi na ofisi nzima ya mkuu wa mkoa kuwatakia Waislamu wote nchini, lakini pia Waislamu wote walioko ndani ya mkoa na wananchi wa Tanga kwa ujumla maadhimisho mema na sherehe njema ya sikukuu za Idi ambazo zitasherekewa ndani ya siku mbili hizi ambazo zinazokuja. Nataka niwahakikishie katika sherehe hizi za Idi za mwaka huu tutaimarisha shughuli za ulinzi, tutaimarisha usalama ili wananchi wote mahala popote wanataka kusherekea basi waone sherehe hizo zimefana vizuri. Na niwaombe wale wenye nia mbaya, wenye nia ovu wasijaribu, kwa sababu vyombo vya dola viko kazini, na nimeelekeza jeshi la polisi liimarishe ulinzi katika maeneo yote ili kila mmoja wetu aliyekuwa amefunga na asiyekuwa amefunga anayependa kushiriki sherehe hizi za sikukuu ya Idi basi ashiriki kwa furaha, kwa eza nyumbani kwake au kwa kwenda kujumuika katika maeneo ambayo yanaruhusiwa kujumuika katika sehemu ya sherehe.